Hello guys, karibu tena kwenye series zetu za mafunzo haya ya kozi. Tunaelezea kozi zote Tanzania. Leo tutakuwa na kozi moja inaitwa Accountancy and Information Technology. Hii inahusika na masuala ya uhasibu pamoja na teknolojia ya habari, yani IT. Hii inahusika na masuala mazima ya kuandaa na kuchambua taarifa za kifedha kwa kutumia mifumo ya kibiashara, mifumo za kitehama. Unaweza ukafanya, zinahusika pia na usalama wa taarifa za kifedha. Unaweza ukajifunza pia programu za kuandaa na kupanga hizo mambo ya fedha. Lakini pia unaweza ukajifunza masuala mazima ya teknolojia ya mawasiliano kama IT. Inapatikana vyuo gani Tanzania? Hii inapatikana pale IFM, CBE, IA pamoja na baadhi ya vyuo vingine. Je, unaweza ukaajiriwa wapi ukisoma hii kozi? Unaweza ukaajiriwa kama mhasibu, accountant, afisa wa fedha, financial officer, msimamizi wa mifumo ya taarifa ya kifedha. Sasa hivi tunaelekea kwenye kutumia mifumo. Lakini pia unaweza ukaajiriwa kama internal auditor and external auditor, IT auditor kwa taasisi za kifedha, kwa mfano mabank, taasisi za microfinance na taasisi nyingine, afisa wa mifumo ya fedha, mhasibu katika benki na mashirika ya NGO. Je, wanaajiri wapi? Unaweza ukaajiriwa wapi ukisoma hii kozi ukimaliza miaka 3? Unaweza ukaajiriwa benki na taasisi za fedha, kampuni za mawasiliano na teknolojia, mashirika ya bima, mashirika binafsi na ya serikali, makampuni ya ukaguzi na ushauri wa kodi. Je, unaweza ukajiajiri ukisoma hii kozi? Unaweza ukajiajiri, ndio. Unaweza kufungua ofisi yako ya ushauri wa fedha. Unaweza kuwa unatoa huduma za mahesabu kwa kutumia programu. Mfano vile unaweza kuanzisha programu ambayo mtu anaingiza taarifa zake, anaweza akafanya akaingiza taarifa zake ikamsaidia kufanya shughuli mbalimbali za kifedha. Unaweza ukatoa huduma za uchambuzi wa taarifa za kifedha kwa CSMS, kuunda na kusimamia mifumo ya uhasibu kwa makampuni madogo, kufungua makampuni la IT linalotoa huduma kwa mashirika ya fedha, kuhusika na biashara mtandao, yani e-commerce. Sasa pamoja na hii kozi ni nzuri na ambao sasa hivi kuliko usome uhasibu tu, unaweza ukasoma uhasibu na IT, na inapatikana pia vyuo mbalimbali hapo nchini kama nilivyokueleza. Lakini pia inakusaidia kuwa na wigo mpana wa kufanya kazi kama IT, lakini unaweza kufanya kazi kama accountant. Kwa kama umeipenda kozi hii, unaweza ukaitafuta kwenye kitabu cha TCU ukaisoma na ukaangalia vyuo vinavyopatikana na ukajiunga. Kwa mambo mengine, kama umependa video hii, just like, subscribe, like na kushare. Lakini unapo subscribe inakusaidia wewe kupata information pale tunapozitoa. Lakini pia una uwezo wa kuandika namba yako kwenye comment, tukakuadi kwenye group la WhatsApp, tukawa tunajuzana mambo mengi. Asante sana na kutakia wakati mwema.